Umnyang'anye mtu shamba huko kwake, umnyang'anye mahali pa kufugia, umlete kwangu kwenye hatua 10. Hiyo sio umaskini? Hivi kweli ni wasomi wanaofanya hili jambo? Ni watu kabisa wenye diploma na degree. Anamnyang'anya mtu eka 4, anampeleka mahali penye watu 15 kwa 20. Alafu wako wawili na familia hizi mbili tofauti. Hivi kweli ni watu ambao taifa limewasomesha kwenda kuwasaidia wananchi, alafu anakuja anasema ni agizo, wakati rais mwenyewe anasema ma DC na ma RC wasiwe miungu mtu. Kuna mkuu wa wilaya aliyomsikiliza mwananchi wa hapa tangu 2017? Ni kwamba wanapitaga tu hivi, hakuna anakaa. Hata hiyo anasema ni maagizo, hajawahi kushirikisha mwananchi wowote wa kitongoji hiki au kijiji. Hakuna hata serikali ya kijiji iliyoshirikishwa. Wao wanakuja, wakija hapa tu ni maagizo. Tena saa nyingine wanatenga, anasema hatutaki mkutano na wananchi, wanataka mkutano na viongozi. Uliona wapi kiongozi anakataa wananchi?
Mkuu wa wilaya alikuja hapa, huyo aliyopo sasa, akasema kwamba wanakuja kupima huko wananchi wanakoishi, kwamba watatuma wataalamu wake watakuja kupima, kama pale kwangu kuna kaeneo kadogo watakakata, watamleta mwananchi kutoka Nasula. Kibao wananchi wa Nasula hao hapo wanapoishi ndiko kwenye mashamba yao, ndiko kwenye kila kitu, na mashamba yao wanaohamishwa ni mashamba yenye ya umwagiliaji. Sasa huko analetwa mahala ambapo hana kipande chochote cha kuishi, anakuja kuwekwa kwa mtu. Kwa hiyo hili ndilo tatizo kubwa ambalo limetokea, na naona kwamba ni ugomvi utakuwa, badala ya kumaliza mgogoro, migogoro itakuwa inaendelea.
Wala sitakubali kabisa, ndio vita hiyo. Wao watakuja watapima, lakini hawataishi.
Ndo nimeletwa mimi hapa.
Ndio wewe si ndio umekuja? Hakutaishi.
Tafanyaje?
Wewe, yani nakimbizana na masaa yote. Pale utaweka kitu chochote. Nakwambia.
Lakini serikali si inakuwa imenipa sasa.
Serikali imekupa sasa, ndio hapo sasa. Ndio hapo tunapambana, hapo ndio kuuana eti. Kwa sababu kwa kweli sitakubali. Mimi siko tayari kwa hilo. Kabisa kabisa.
Huko nako wanakotaka kunihamishia, wananihamishia kwenye maeneo ya watu ambao huo ni mgogoro anaenda kuniweka na ule mtu wa eneo lile. Sehemu ambayo ninalima mimi hapa ni eka 1.5 pamoja na sehemu ninayoishi. Ni eneo ambalo kwa mwaka ile shamba nalima mara tatu, sababu ni eneo la umwagiliaji. Ile mara tatu inanisaidia mimi kupata chakula lakini na kusomesha watoto. Lakini wanakonihamishia ni sehemu yenye hatua 15 kwa 25. Hii ni kunitoa kwenye hali ya kujitegemea mimi na kupelekwa kwenye hali ya kutegemea mtu au serikali ije nisaidie.
Kwenye eneo la Momela iligundulika kwamba kuna hifadhi, kuna kaya 15 ambazo zimeingia kwenye eneo la hifadhi ya taifa ya Arusha. Na kaya zile zilifanyiwa tathmini na zikaweza kuhamishwa, wakalipwa fidia. Na fidia yao ililipwa mwaka jana Juni 2023, na kaya hizo zimeisha ondoka kwenye lile eneo. Pili, kulikuwa na kaya, wakati ile kamati ya mawaziri inapita ilikuta kaya 33 kwenye eneo la Nasura, ambalo hili pia limeingia kwenye eneo la hifadhi, na eneo ambalo limekaliwa na wananchi panaeka kama 180 hivi. Kwa hiyo hawa pia hizi kaya 33 ilielekezwa kwamba zihame kwenye lile eneo la Nasura. Kwa hiyo na serikali ilielekeza walipwe fidia, lakini pia wapewe eneo ambalo wataenda kuhamia, wakatiwe viwanja kwa ajili ya kupata maeneo ya makazi. Kaya hizi zile 15 na hizi 33 zilitakiwa kuhamia kwenye ekari 358 ambazo ziko kwenye eneo la Momela ambazo serikali iliweza kutenga. Mchakato umefanyika wa kuweza kubaini gharama za fidia na taarifa za fidia zimeshapelekwa kwa mamlaka kwa ajili ya ulipaji. Zoezi linaloendelea ambalo pia tulikuwa limeshauriwa na viongozi wale ambao walipita, wale mawaziri 8 walishauri, ilipatia kazi halmashauri kuweza kupima lile eneo la ekari 358 ili hizi kaya ziweze kuhamia.
Lakini mpaka kufikia Juni 2023 tulipoenda kufanya tathmini sasa ya fidia, tuligundua kwamba pale kwenye eneo la Nasura kaya zimeongezeka na zimefika kaya 51. Kwa hiyo hizi kaya zote 51 zikafanyiwa tathmini kwa ajili ya fidia. Kwa hiyo zote hizi zitalipwa fidia, na eneo watakalohamia tayari halmashauri wameshaanza kulipima, na hizi eka 358 zinatosha kwa ukiangalia kwa kaya hizi zote zile 15 pamoja na hizi 51. Kwa hiyo tuna kaya kama 66 hivi ambazo zitaingia kwenye hilo eneo.